Kwa hiyo sasa inakuwaje ushingo kwambia?
Nakusikiliza.
Ndio nakusikiliza wewe sana, nakusikiliza mimi nimekupa issue hapo na kimya mpaka sasa hivi ushingo kwambia au umeenda hapa.
Yaani hadi sasa hivi sijafikia mwafaka na sio hata inakuwaje.
Yaani tatizo lako ndio hilo. Yaani ulikuwa unanipamba siku ile dakika 0 tu, wewe ngoja kesho kutwa fresh. Kwa mpaka leo usina.
Hamna, yaani tatizo mambo yenyewe hajakaa sawa.
Okay. Kwa hiyo lini ambapo itakuwa fresh?
Kama kesho hivi.
Sasa hivi.
Salama.
Ambasha kwa mengi hapo.
Kwa hiyo haya, poa twende.
Tutawasiliana basi.
Ah, shemeji.
Ah, shemeji yangu wewe. Karibu sana.
Naona unatengeneza tengeneza mambo hapa.
Eh, bwana, saa 7 hii mida ya kula.
Shoga yangu ipo wapi?
Ah, huyo utakuwa ametoka. Sasa sijajua ameelekea wapi kwa sababu nilikuwa niko ndani huko.
Ah, sasa shemeji hapa kuna kitu nimekupa nikwambie.
Sasa hapo hapo nikupatishe shoga yako huyo.
Ah, shoga yangu. Mzima.
Mzima, karibu.
Nikuja kusalimia.
Mhm. Ulikuwa unasemaje shoga?
Ah, nilikuwa tu nataka nimuone, si unajua sijamuona kitambo.
Ah, basi sawa, nafikiri mshakutana, ngoja mimi niwaache tu.
Ah, basi mimi naenda, nitakuja baadaye baadaye.
Ah, sasa mbona mapema shoga yako ndo amerudi tu.
Ah, nilikuja kumuona.
Ah, basi sawa, karibu sana shemeji.
Ah, kwa heri.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Ulikuwa wapi? Ah.
Natoka hapo barabarani.
Niangalizie basi kiberiti hapa nimalizie kwa sababu wangu.
Eh, shoga yangu.
Niambie.
Si unanijua mimi friji yangu aliganisha ni siwezi kukaa na kitu.
Nakujua.
He.
Unampia gani leo?
Dada. Kwenye kupita pita zangu si nikamkuta yule shoga yako?
Nani?
Yule Husna yule.
Afanyaje?
Nimemkuta na bwana Nyati. Wamesimama hivi. Yaani katika ule msimamo walivyosimama wanaonekana kabisa wana mahusiano. Yaani wana mahusiano kabisa wanavyoonekana.
Ngoja kwanza. Kwani yule si mke wa mtu?
Ha? Hivi unamjua yule vizuri?
Eh?
Nikapita katikati za saa hizi. Asijibu. Hapo moja kwa moja kwa mumewe nikaenda.
Usiniambie.
Ile nataka nimwambie tu.
Ehe.
Bibi anarudi.
Mama.
He. Likanishuka.
Eh.
Ikabidi tena niondoke. Nikaondoka tena. Lakini mzangu alijaishia hapo.
Ana kujua shoga yangu na baya.
Mpaka nikamwambia mumewe ndio nitalizika.
Ehe.
Hey!
Halo.
Kwa habari ndio hiyo.
Makubwa.
Vipi shoga yangu, hujapika hata ugali?
Sijapika. Ndio kwanza nilikuwa nafagia fagia hapo. Sina mafagio.
Na mvivu.
Ah, na shoga yangu mambo mengi. Sasa mimi tena.
Haya. Ngoja.
Ndugu yangu, kwa hiyo biashara yako inaendeleaje sasa hivi?
Ah, unajua bwana, maisha yanahitaji uvumilivu sana. Kwa hiyo hata kwenye biashara ndio iko hivyo hivyo. Kuna siku unaweza kufungua akaja mteja mmoja, siku nyingine asije kabisa. Lakini unachotakiwa kufanya ni kuvumilia na kuendelea kukomaa kukomaa mpaka watu wazoee. Kwa sababu lile goli ni jipya. Lakini kimsingi kila kitu kinaenda sawa.
Vipi lakini shemeji anasemaje?
Ah, shemeji yako yupo, hajambo kabisa.
Maana sijamuona muda.
Naona mtu na mume mwenzie.
Wewe unamjua?
Yule ni rafiki wa mke wangu. Sasa hata mimi ameniacha kwenye mshangao kidogo baada ya kuzungumza hili neno. Sijaelewa nini anamaanisha.
Basi sawa ndugu yangu, maana naona umekuwa adimu kweli yani.
Ah, unajua hata huu muda ambao nimeupata mdogo wa kuzungumza na wewe hapa, nitakiwa niwe kwenye biashara.
Ngoja niingie hivi.
Lakini okay, anyway tutawasiliana.
Haina shida. Vipi?
Safi, vipi?
Fresh baba.
Niko poa.
Usiniambie bado issue yangu.
Ah, tayari. Sasa kwa bado ningekuita hapa.
Sijua una kazi mbovu.
Eh, kama unavyonijua.
Kwa hiyo baadaye tunaenda.
Eh, taenda.
Basi fresh, mimi sikai sana, then jioni kutoka kwa free utanicheki basi, maana kuna sehemu nataka niingie.
Haina shida.
Poa basi baadaye.
Haya, poa.
Poa basi utakapokuwa free utanicheki.
Haina shida.
Ah.
Haya.
Unatoka
Nimetoka kupokea mzigo wako.
mzigo? Mbona hukuniambia kama kuna sehemu naenda kupokea mzigo?
Ah, safari yenyewe ilikuwa ya maana sana, pia niliwahi kwenda kwani pia nimewahi kurudi.
Sawa, mimi natoka.
Unaenda?
Naenda gengeni kwenye biashara zangu.
Basi sawa. Ukirudi usisahau ndizi.
Sawa. Odi. Odi.
Karibu shemeji.
Ah. Mbona uko huko?
Bombani. Karibu.
Asante.
Karibu.
Ngoja nikusaidie kidogo.
Hamna shida. Naweza yenyewe.
Sema nyinyi mshazoea mambo yenu.
Karibu shemeji.
Ah, asante. Sasa bwana, mimi sijaja kuchelewa shemeji. Kuna malalamiko kidogo nimekuletea hapo kuhusiana na
Malalamiko gani tena?
Ni kuhusiana na rafiki yako Husna. Naona kidogo tabia zake zimebadilika sana siku hizi. Tofauti kabisa na mwanzo ilivyokuwa. Kwa hiyo nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Sasa pengine wewe rafiki yake utakuwa unajua.
Mimi hata sijui shemeji kusema ukweli. Na siku mbili tatu hapa sijamuona. Sio kama mwanzo akija tunakaa tunapiga piga story kusema ba la kwake lile la kwangu. Sijamuona, uongo zambi. Na wiki kama ya pili kio kwangu hapa kanyagi. Kwa hata siri zake sizo sema najua atakuwa uongo.
Sawa, basi mimi nafikiri kwa sababu wewe ni rafiki yako. Hebu jaribu kunisaidia kwenye hili, mchunguze. Ukishajua kuna nini nijulishe.
Basi hamna shida, mimi nitalifanyia kazi shemeji. Ila kwa hilo mwenyewe hata nilikuwa sijui. Pole basi.
Nitashukuru sana shemeji yangu.
Sijali.
Basi sawa, acha mimi nikuache.
Ah, karibu.
Asante.
Ah, karibu tena.
Asante sana.
Haya.
Shoga yangu. Siku hizi maisha bila hela hayaendi.
Hayaendi wapi? Umeamua kujifungia ndani, umensusa shoga yako.
Kwenye mihangaiko.
Hangaiko wapi ndugu yangu huko ndani umeolewa? Una shida gani wewe?
Unafikiri mtu ukiwa ndani ndio maisha yanaenda?
Unaenda lakini si unapata. Tofauti na mimi shoga yangu. Kuenda bure sio kupata bure.
Wewe hujui.
Sema moja tuongee.
Nakuja shoga yangu.
Ah, haya nakusubiri.
Vipi?
Safi vipi?
Fresh, mbona kimya mpaka nakutafuta mimi?
Ah, yaani hapa ndo nataka nikucheki muda si mrefu. Nikwambie njoo.
Na muda wote muda si mrefu, muda si mrefu. Tangu muda niliotoka mimi pale mpaka sasa hivi muda si mrefu, muda si mrefu gani?
Lakini siku sijaisha ndo nataka nikwambie.
Unaona mambo mengi kweli. Kama hujamwambia niambie.
Amna, sio nipo naye pale nishamseti kila kitu tayari.
Kwa hiyo mshaelewana.
Eh, ushaelewana.
Kwa fresh.
Fresh kila kitu.
Sawa basi nitie.
Nyati. Ina maana hichi ndicho choamua kunilipa?
Kwani hujamwambia?
Sasa mniambie nini na kila kitu kiko wazi hapa?
Mume wangu usifikirie vibaya.
Kila kitu kiko wazi kitu gani?
Huyu, yani huyu shemeji yangu kuna kazi tu alinituma kule sisi bila.
Unajua taarifa zenu ninazo tangu mwanzo. Yaani tangu hatua ya kwanza mimi najua vizawadi zawadi sijui mnavyopeana, watu sijui wanaona wapi.
Nisikilize. Huyu shemeji yangu.
Yaani zaidi ya tu kwa shemeji yangu ni kama ndugu yangu. Huyu nimemtuma anifanyie mpango kwa shoga yake pale. Kwa hiyo unasema kuhusu sijui vizawadi sijui nini. Hivyo vitu ambavyo namtuma apeleke kwa shoga yake. Sio kama eti ndio natembea naye mimi huyu.
Kwa hiyo siku hizi umekuwa kwaje?
Amna, yani tu alinituma tu na kazi ya mara moja.
Fanyie basi na mimi mpango.
Ah, samahani.
Sasa na wewe ndugu yangu, mtoto wa kiume umri huu kweli bado unatumia wanawake kupata wanawake wengine? Unashindwa kuongea?
Kwani kuna ubaya?
Ah, tuondoke basi nyumbani.
Oh, kwa hiyo sasa hapo.
Subiri nikuitie. Subira.
Abe. Kwa maana siku zote ulishindwa kuniambia jamani, kwa nini sasa umefanya hivyo?
Mimi niliona kama akija kukwambia yule shoga yako ndio itakuwa fresh yani.
Hamna, haijakaa sawa. Unajua afu wewe ukiangalia kaka handsome ni mzuri. Haiwezekani tu wewe domo zege ushindwe kuniambia. Kweli jamani.
Ah, mna mimi soda mzege sema tu. Sipendi kuzungumza zungumza sana hivi kama hivyo nini, sio vitu vyangu hivyo.
Hamna, sasa ndio unakuwa unajishusha, mtu anakutafsiri hivyo kwamba yule domo zege hana chochote kile cha kusema mbele ya yule mtu mpaka afanyiwe yani. Wewe unakuwa ni mtu wa kutafuniwa.
Lakini si fresh, nishaongea naye fresh.
Fresh shonge naye.
Kwa hiyo mkubali ombi langu.
Nimekukubali.
Nashukuru kwa kukubali ombi langu.
Asante.
Penda.
Penda pia usirudie tena.